Hivi ndivyo ilivyoelezwa. Sasa wengine katika kutoa maelezo katika makundi hayo wanathubutu kusema mashia wote makafiri, mashia wote ni makafiri. Usemi huo si usemi wenye weledi, si wa kitaalamu. Wapo mashia kwa vitendo vyao unaweza ukawahukumu kwamba ni makafiri, lakini wapo mashia huwezi ukahukumu kuwa ni makafiri, kwani katika makundi ya mashia kuna Shia Az-Zaidiyya, kuna Shia Az-Zaidiyya, kuna Shia Al-Imamiyya, kuna Shia Al-Ithna Ashiriya, unaona. Lakini kuna mashia Ar-Rawafid, Ar-Rafidha. Sasa hivi unaweza ukawasikia baadhi ya mashehe mashia wote wanawaita ni Ar-Rafidha. Hiyo inakuwa ni siasa kali katika kutoa fatwa au katika kutoa maelezo, ni siasa kali. Hata hapa Tanzania iliwahi kuingia siasa kali hiyo. Siku moja alitoka mtu anaishi Ilala, kanikuta hapo, ananiambia nyinyi mashehe siku hizi wote wanafiki, wote wanafiki. Hivi kweli mashehe wote wanafiki? Lakini mimi aliwahi kuniambia siku moja mtu, mashehe wote wanafiki. Nikaona huyu, unajua ule wakati ule mambo siku zile mwembe chai sijui nini nini nini, kulikuwa na mhemko huo, mpaka mhemko huo ukaingia kwenye siasa. Wengine wakawahi kusema kila mtu akiwa CCM kafir. Walisema watu, au mmesahau wenyewe? Yalisemwa hayo sana tu, kila CCM anaitwa kafir, na asiyekuwa CCM akiwa kafu huyu ndio Islamu. Sasa ule ni muhemko, si maelezo yenye weledi katika dini. Lakini tukikaa kitaalamu kwa mujibu wa taaluma ya dini, huwezi ukasema mashia wote ni kafir, makafir. Ila mashia ni kundi katika makundi ya Waislamu, ila yule ambaye atakuwa kafir ni yule ambaye yeye mwenyewe amefanya vitendo hivyo ambavyo hukumu ya sharia inamuongoza kuwa ni kafir. Kwa sababu kuna mashia wanamwambia Sayyidina Ali kuwa ni Mungu, huyo ni kafiri moja kwa moja. Wapo mashia wanamwambia Sayyidina Ali kuwa ni Mungu. Sasa kwa upande wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa upande wetu tuna misingi yetu, tuna misingi yetu, hutakiwi uikiuke misingi hiyo. Miongoni mwa misingi hiyo ambayo ndiyo wanasimamia Ahlus Sunnati wal Jamaa al-Ash'ira wal Maturidiyya, kwamba mtu tukimuona ana asili 99.9% za ukafiri, lakini ana pointi moja inaonesha kuwa ni Muislamu, sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tunatakiwa tumhukumu huyu kuwa ni Muislamu. Sijui mnanielewa? Tatizo lenu hii lugha hii inakupeni tabu, nimewagundua.
Lakini nasema miongoni mwa misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, misingi yetu, mtu akiwa na asilimia 99 zinazoonesha kwamba yeye ni kafir, lakini ana asilimia 1 tu zinazoonesha kwamba huyu ni Muislamu, sisi tunamchukua huku kwenye asili moja, asilimia moja hii, sio asilimia mia mia, asili moja hii. Hii moja inayotokana na 99 inaonesha kwamba huyu ni Muislamu, sisi tunamchukua kuwa huyu ni Muislamu. Yaliyobaki yeye na Mungu wake. Huo ndio msimamo wa wastani wa Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa leo wewe ukitoa hukumu kwamba mashia wote wa Irani ni makafir, hiyo umepoteza, umepotea, huwezi hujui. Hata katika vita hii inayoendelea, ukitizama kwenye maklipu huko, baadhi ya mashehe kule kule Arabuni, katika nchi zile za Arabuni, wanatoa maneno kwamba hao ni makafir, hivi wote ni arrafidha, na maneno magumu kweli kweli, kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi inaonekana kwamba hata Muisraeli afadhali, bali Muisraeli ndio mwenzao. Sasa hebu fikirieni jamaa, Qur'ani inasema hivi: latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu. Allahu akbar. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu. Mnababaika hapo hata hiyo nyinyi kweli. Mungu amesema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Hii aya mnaisoma kila mara nyingi, siku nyingi tunaisoma, lakini haijakaa kichwani kwenu, kwa sababu mtaalamu mmoja anasema ukiwa unataka mafanikio huwezi ukafanikiwa ila uwe na shauku kubwa ya hayo mafanikio. Ikiwa unataka mafanikio huwezi ukafanikiwa ila uwe na shauku kubwa kwelikweli ya hayo mafanikio. Lakini ukiwa unataka tu mafanikio lakini huna shauku, vile vile huwezi ukafanikiwa. Sasa na nyinyi mnataka kusoma lakini hamna shauku kubwa ya kusoma, hamwezi kusoma, hamna shauku kubwa. Yaani aya ya Qur'ani mimi naisoma mara nyingi na naifasiri mara nyingi, lakini haikai kwenu. Sasa ikiwa nyinyi watu wa msikitini hii aya haikai kwenu, waliobakia huko wapiga mkokoteni na waendesha bodaboda, vigweba, watakuwaje? Nyinyi mnakuja msikitini kila siku mnakuja, na mimi nasoma aya hii siku zote, haikai. Wale ambao sinao hapa itakuwaje? Mungu amesema hivi, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda. Mayahudi ndio wale Waisraeli, wale ndio Mayahudi wenyewe anaowazungumza Mungu. Bani Israil ndio wale anaowazungumza Mungu, wale walioko pale Israeli, na wengine wanaishi katika nchi nyingine, lakini ndio wale wale ukoo mmoja wale. Duniani wale ni ukoo mmoja. Kuna Mayahudi wako Ethiopia wanaitwa Falasha, Mayahudi wako Ethiopia wanaitwa Falasha. Hamna habari. Ndio hamwezi kuna habari kwa sababu mnataka kujua bila ya kuwa na shauku ya kujua. Ukitaka kujua lazima uwe na shauku kubwa ya kujua, ndio utajua. Lakini ikiwa unataka kujua bila ya shauku kubwa, huwezi ukajua, utakuwa upo upo tu. Miongoni mwa Mayahudi wanaitwa Mafalasha, Mayahudi weusi wale wanatokea wapi? Ethiopia. Na mwaka mmoja, mwaka 90 ule mwaka 80 na ngapi? Mwaka 80, 81, 82 wamehama wengi kutoka Ethiopia kurudi kwao. Wapi? Israeli. Na pale ukiona wanajeshi wa Israeli kati yao kuna weusi weusi kama wewe kama mimi hivi, wale ndio mafalasha waliotoka Ethiopia. Umeelewa eh? Sasa habari kama hizi nyinyi kama Waislamu ilibidi mnazo, lakini wapi maskini? Ndio hiyo tatizo lenu. Sasa Mayahudi aliyotuelezea Mungu ndani ya Qur'ani kwamba hao ndio wenye uadui mkubwa dhidi ya Waislamu ni hao. Leo hapo Mashariki ya Kati uadui ule ambao aliutangaza Mungu kwamba hawa ndio maadui zenu, wamekuwa ndio rafiki zetu. Muirani ndio adui na tunamtangaza Muirani kafir. Wakati wa Irani juzi juzi hapa walikuwa wana pigana dhidi ya Waisraeli hao hao kuwasaidia Hamas. Hamkuona au hamna habari? Kuwasaidia Hamas. Wapi? Kuna nchi inaitwa Hizbullah.
Wale wenyewe Hezbollah.
Hizbullah wale ni Mashia Waarabu wale, lakini Mashia wale Hizbullah wale ni Waarabu wako Lebanoni, lakini chama chao cha siasa kile kinaitwa Hizbullahi. Lazima maalumati yakae vizuri namna hiyo. Dhehebu lao la itikadi yao ya kidini ni Mashia. Unaona, chama chao ni Hizbullah, chama cha Mungu wanakiita. Wanaishi wapi? Lebanon. Wale ni Waarabu. Kule Irani sio Waarabu wale, wale ni Wafursi. Kule Irani wale sio Waarabu bali ni Wafursi. Sasa Hizbullah na wengine Waarabu wengine wako Yemen, wanaitwa kabila lao Alhuthiyuna, Mahuthi. Alhuthiyuna wale ni wa Yemen piwa kabisa, lakini wameingia katika Ushia. Ushia wenyewe katika madhhabi gani? Shia Zaidia. Shia Zaidia ndio wale wako pale Yemen. Sasa wale wako karibu mno na Ahli Sunna wal Jamaa, wale wa Yemen, wale Mahuthi wako karibu mno na Ahli Sunna wal Jamaa kimadhhab. Huwezi ukawakufurisha ukawaambia makafiri, unaona, kwa sababu Imamu Ash-Shawkani alikuwa vivyo nani, madhhabi yake ni zaidi. Shaukani kitabu chake kinaitwa Fathul Qadir cha tafsiri ya Qur'ani. Kila msomi katika sisi mashehe Fathul Qadir anayo, iko ndani ya nyumba yake. Mwingine yule aliyetunga kitabu kinachoitwa ndio huyo huyo Nailul Awtari cha hadithi, yule ni Shaukani mwenye kitabu kinaitwa Nailul Awtar cha hadithi. Mimi nimekisoma Madina ndani ya msikiti wa Bwana Mtume mbele ya Sheikh Atiya Muhammad Salim katika miaka yote niliyoishi kule. Yule alikuwa Shia Zaidia. Kwa hiyo huwezi ukasema tu bila ya taaluma, unachokieleza unakijua.
Kama nasema hichi ninachosema ni hiki. Kwa hiyo tunasema kwamba sio mashia wote makafiri, hapana, kama wanavyosema watu wengine. Sasa wengine al-Khawarij, Khawarij wetu wa sasa, wao kila Shia mbele yao ni kafir. Hapana, bali hata sisi watu wa tasawufi, watu wa tarika wanatuita hivi makafiri, mushirikina sisi, kwa sababu tuna tawassal. Ndio hilo tuko sala yetu. Sasa kinachosikitisha katika vita inayoendelea, Waarabu wote, yani asilimia nyingi, sio wote, na mimi nisiingie huko katika mtego wote, kwa sababu siko Arabuni wala sijawahesabu Waarabu mmoja mmoja nikawajua, lakini kutokana na matangazo yao asilimia kubwa za Waarabu wako upande wa nani? Wa Israeli. Muisraeli ambaye Mungu amesema huyu ndio adui mkubwa kwenu nyinyi Waislamu. Sasa tuko na Mungu au tuko na nani? Sisi tunaelewana eh? Na pia kama ingekuwa na nyinyi mnafuatilia, jana mfalme wa Kuwait amezungumza na mimi nimemsikia moja kwa moja naongea kupitia channel ya Al Jazeera ile ya Kiarabu jana wakati wa kufuturu. Unaona hivyo? Kama ungelikuwa umeweka televisheni yako kwenye channel ya Al Jazeera wakati ule, ungalimuona mfalme wa Kuwait anaongea moja kwa moja, kaongea baada ya kufuturu. Kasema tunasikitishwa kwa kupigwa makombora na Waislamu wenzetu wa Irani, Waislamu wenzetu wa Irani, jirani yetu. Hakusema makafiri wa Iran, hakusema hivyo yule mfalme jana amesema. Unaona? Lakini huku wanaita wale watu wa Irani wote makafiri. Ndani ya Irani kuna Ahli Sunna wal Jamaa, madhhabi ya Shafi'i. Yani baada ya madhhabi ya Shia walibakia kule wako Ahli Sunna Shawafi, wako Irani. Huku kuna Wakurdistani wako katika mpaka wa Iraki na Irani, pale katikati kuna Wakurdi. Wakurdi wengine wako katika mpaka wa Syria na Iraki. Naona Wakurdi wale ni Waislamu Ahli Sunna wal Jamaa, tena Shawafi. Sasa nashangaa shehe, unakuwa shehe hujui historia, hujui historia, hujui jiografia, hujui hivi, alafu unakuwa shehe. Shehe gani huyu? Shehe hajui jiografia, hajui historia, hajui makundi ya watu wakoje ya watu. Wewe shehe, wewe unafaaje? Wewe unakurupuka unasema tu, haiwezekani. Lazima uwe kama shekhe, manake unajua mambo mengi, ikiwemo historia, ikiwemo jiografia, ili upate kujua. Maana kama hujui jiografia, utajua Maka iko wapi, utasema iko Afrika Kusini. Sasa wewe si hujui jiografia? Ukiwa hujui jiografia, matokeo yake utasema hivyo. Lakini Maka iko kwa hapa tulipo iko kaskazini, unaona? Lakini Maka iko katika miji ya miji gani? Maka iko katika miji gani? Maka iko katika miji gani? Hata wewe nawe unasema hivyo. Maka iko katika miji ya Hijazi. Ile Maka na Madina pale ni miji ya Hijazi.
Unaona, miji ya Hijazi ile Saudi Arabia ni mojawapo ya nchi za mfanano wa kisiwa cha Kiarabu, Shibhul Jazirati al-Arabia, mfanano wa kisiwa cha Kiarabu. Mfanano wa kisiwa cha Kiarabu kuna nchi saba ikiwemo Saudi Arabia, Yemen. Unaona, mfanano ile inaitwa Shibhul Jazirati al-Arabia katika somo la jiografia, mfanano wa kisiwa cha Kiarabu. Ukisikia kisiwa cha Kiarabu manake ni nchi saba: Saudi Arabia, Omani, Yemen, nani mpaka huku, naona isipokuwa Iraki kule upande wa pili, ile Iraki haipo katika Shibhul Jazira al-Arabia, na nafikiri nayo ipo kule. Huku Imarati zote zile iko katika Shibhul Jazira al-Arabia, Bahrain, Kuwait, yote iko katika Shibhul Jazira al-Arabia. Shibhul Jazira al-Arabia maana ni mfano wa kisiwa cha Kiarabu, kwa sababu wamezungukwa na bahari pande tatu. Pale ukitizama unakuta bahari imewazunguka pande tatu. Sasa upande gani usiozunguka bahari huwezi ukasema upesi, huwezi, hamna ataweza kutaja hapo. Kwa sababu ya nini? Mashehe nyie hamkusoma jiografia. Shekhe lazima usome jiografia. Unaona, kuna upande Saudi Arabia, kisiwa cha Kiarabu moja kwa moja. Ndio maana unaweza ukapanda gari ukatoka Saudi Arabia mpaka Urusi, unapita bara, unapanda gari kutoka Saudi Arabia mpaka Urusi. Kule upande ule hakuna kisiwa, unapita bara. Unapanda gari mpaka Uturuki, Ulaya, unaona, unapanda gari mpaka upande ule, sijui mmenielewa vizuri. Ehe. Sasa haya mkiwa hamyajui, ndio maana hata mimi ninapoeleza maneno hata nyinyi mnashindwa hata kunielewa, sababu nasema mimi kwenda yangu na nyinyi mko kwingine. Lakini muhimu, mashia sio washia wote wahukumu kwa ni makafiri, bali unakwenda kinyume na msingi wako wewe kama ahli sunna wal jamaa, wakati wale katika asilimia 99 wanayo moja tu au wanayo zaidi ya moja, zaidi ya moja kwa ni Waislamu. Lakini wamo waliofanya ghuluwi. Ghuluwi maana waliozidisha sana na hiyo imani ya Ushia ambayo imefikia mpaka Sayyidina Ali kumwita Mungu Sayyidina Ali. Maana mashia tunaita mashia kwa sababu ya mapenzi yao ya Sayyidina Ali, ambayo wakati mwingine nilisema, mimi niliwahi kusema kwamba yamepindukia, mmeshasahau. Wale Rafidha ni wale ambao wapenzi wa Ali ambao waliokwenda waliovuka mpaka, hao ndio tunaoweza kuwasema vingine, lakini sio washia wote ni makafiri. Usemi huo ni usemi wa kikhawariji, na makhawariji tunaweza tukaja tukawasoma tuwakuta wana matatizo hayo.